Gilly Bonny Online TV.
Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kufikia makubaliano ya kumuuza Pape Ousmane Sakho katika moja ya nchi kwa maana ya Ufaransa. Pape Ousmane Sakho jana usiku alitua nchini Ufaransa kwa ajili ya kukamilisha dili la kucheza katika ligi ya Ufaransa. Pape Ousmane Sakho ambaye hakuonekana kwenye kambi ya Simba, lakini pia jana tulimuona video akishuka airport ya Ufaransa tayari kujiunga na klabu yake. Kupitia mitandao ya kijamii, klabu ya Simba imesema kwamba Simba Sports Club tumefikia makubaliano ya klabu ya Qualivel Rouen Metropole ya nchini Ufaransa kumnunua mshambuliaji wetu Pape Ousmane Sakho. Tunamtakia kila la heri kwenye timu yake mpya. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye app yao ya Simba Sports Club. Simba tayari wameshamaliza deni la kumuuza Pape Ousmane Sakho ambaye namba yake imechukuliwa na Jose Luis Miquissone kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho amejiunga na timu ya ligi ya Ufaransa ambayo inafahamika kwa jina la Qualivel Metropole, kwa kifupi ni QLM ya nchini Ufaransa. Timu hii inacheza ligi daraja la tatu nchini Ufaransa, lakini moja kati ya timu shindani na timu ambazo zinaonyesha ushindani mkubwa sana kwenye soka la Ufaransa, timu ambayo imeweza kuwatoa mastaa wengi kutaenda timu nyingine mbalimbali barani Ulaya zaidi. Pape Ousmane Sakho ambaye aling'ara zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, lakini pia Simba watamkumbuka zaidi Pape Ousmane Sakho akifunga bao bora barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja Benjamin Mkapa na kufanikiwa kuchukua tuzo ya goli bora la mashindano ya Afrika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2020 na mwaka 2021 mwaka 2022. Pape Ousmane Sakho, mmoja kati ya mawinga machachari na hatari, amewahi kuwasaidia Simba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanapata nafasi kubwa ya kusonga mbele. Simba wanaingia kwenye rekodi ya kuuza mchezaji wao watatu baada ya kumuuza Chama Miquissone, sasa wameenda kumuuza Pape Ousmane Sakho kwenye moja ya vilabu vikubwa pale nchini Ufaransa. Simba wanamtakia kila laheri Pape Ousmane Sakho, lakini mkataba wao ni ule ule. Simba wameambia timu ya QLM kwamba kama mtaamua kumwacha Pape Ousmane Sakho na kurejea Tanzania, basi Sakho anatakiwa kuja kujiunga na klabu ya Simba. Hawataki Pape Ousmane Sakho kwenda kucheza timu yoyote ya Tanzania isipokuwa ni Simba Sports Club. Sasa wacha tusubiri tuone kama kweli Simba ama timu ya QLM watamwacha Pape Ousmane Sakho kurejea Simba baada ya kuona ameshindwa. Pape Ousmane Sakho amesaini mkataba wa miaka 5 na timu hiyo ya QML ya nchini Ufaransa. Kwa hiyo mkataba wake ni ule ule, kama atashindwa kucheza ligi kuu ya Ufaransa basi atatakiwa kurejea Simba Sports Club.